Kwa jina naitwa huko habari ya mchana. Kwa jina naitwa Charles Selasini. Mimi ni mkazi wa Kimara Suka, mtaa wa kwa Discover Kimara B. Tukio la kijana wetu Jumanne, kijana ambaye tumeishi naye mtaani kwa muda mrefu, tunamfahamu vizuri, hana tabia ya udokozi. Hii nyumba hapa alikuwa ni mfanyakazi wa kufanya usafi. Anafanya usafi, baada ya kufanya usafi anakuja kukusanya maokoto yake. Lakini siku ya tukio alikuja kudai hela yake, wenye nyumba wakadai kwamba kuna hela imepotea. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwenda kumchukua nyumbani kwake ambapo alikuwa kalala, wakaja wakamfungia geti humu ndani. Baada ya kumfungia geti wakaanza kumpiga, wakachukua maamuzi ya kumwagia petroli na kumchoma moto. Kimsingi wanaokaa ndani ya nyumba hii ni wapangaji wapya, hawaujui mtaa, si ndio? Hawaujui mtaa wala hawajashirikisha mtaa kujua kwamba yule kijana ana tabia gani. Lakini wamemchoma moto, wamedhulumu nafsi yake. Kwa hiyo baada ya kudhulumu nafsi yake, jana kuna baadhi ya wazee wa mtaa tulijitolea kwenda hospitali kwenda kufuatilia mwili wake, lakini tulipata mashaka kidogo. Upande wa taasisi ya afya Muhimbili pale kulikuwa hakuna shida, lakini tulipata mashaka sana na dokumenti zilizokuwa zimetoka upande wa jeshi la polisi. Upande wa jeshi la polisi ilivyoonyesha kwamba zile dokumenti zinaonyesha kwamba yule mtu ni kama vile alikuwa ni mwizi, si ndio? Ambapo kwamba wananchi wenye hasira kali ndio wamefanya nini? Wamechukua maamuzi ya kumzuru. Lakini kimsingi katika wananchi wa mtaa wetu hakuna hata mwananchi mmoja ambaye aliweza kushiriki katika kumzuru yule kijana. Yule kijana kadhuriwa na wapangaji walikuwa wanakaa humu, sawa? Nafikiri saizi wako chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri ule mwili ikashindikana kuchukuliwa na kufuata taratibu za kuchukua ule mwili imeahirishwa. Kwa hiyo kuna watu saizi wako kule tena hospitali wanajaribu kufuatilia uhalisia wa zile document ili haki iweze kutendeka, mambo ya kisheria yaende yamenyooka. Na sisi lengo la kuwaita nyinyi waandishi wa habari, nyinyi waandishi wa habari mna nguvu. Mna nguvu tofauti na sisi raia. Kwa hiyo tunaamini nguvu mlionayo mtaifikisha hii habari mbele zaidi, mbali zaidi. Viongozi wetu wakubwa wa nchi na wafanya maamuzi wa nchi waweze kuona na waweze kuingilia kati ili kijana tunajua tushampoteza, lakini haki itendeke. Wale waliohusika na ubaya, sheria iende ichukue mkondo wake, ichukue mkondo wake.